Doze. Moja kati ya zao jipya ambalo linafanya vizuri kwenye muziki wa singeli this time nchini Tanzania, basi Chude bila shaka itakuwa unampata, na kama basi hujampata, ngoma yake mpya inafahamika kwa jina la Umeyakanyaga. Kule ndani anaonekana Mandonga, lakini pia yuko mwanadada Mashalove. Tuko naye leo kwenye dozi ya Bonatv. Mimi naitwa Saleh Bona. Mambo?
Poa poa.
Uko vizuri au sio?
Niko fresh kabisa.
Umeyakanyaga ni ngoma ambayo tunataka kuizungumzia leo. Before ya kufika kwenye Wakanyaga, mtu ambaye ametuangalia sasa hivi akimsikia Chude, Chude ni nani? Yani ulianza wapi ukaenda wapi mpaka sasa hivi tuko hapa tunafanya mahojiano?
Before Chude alikuwa tu mtaani, umeona bwana. Ila kulikuwa kuna bro fulani hivi ana taaluma na muziki wa singeli. Nilimfuataga yule nikamwimbiaga kuna baadhi ya nyimbo zangu, akaniahidi kwamba atanisupport kwa uwezo wake, na kweli alinisupport kwa uwezo wake mpaka leo hii nikaja nikakutana na akina Waso. Mambo ndo kama hivyo mnavyoyaona, kazi ndo kama hivyo mnavyoziona, na kazi zingine zinazidi kuja. Lakini before kulikuwa kuna maisha magumu sana ambayo nimeyapitia katika huu muziki.
Maisha gani magumu ama changamoto zipi umekutana nazo ambazo unaweza ukashare na sisi zikawajenga wasanii ambao wanafanya kama wewe ama wanakutana na changamoto kama hizo? Nini ambacho umekutana nacho hasa?
Mimi nimekutana na vingi sana, siwezi kuvielezea vyote. Nitavidodozea tu vichache. Kuna changamoto za unaenda studio unadharaulika, yani changamoto zipo nyingi sana yani. Yeah.
Changamoto zipo, labda kuna siku ulienda sehemu labda ulitapeliwa na kama hela kiasi gani, labda ulienda kuomba collab kwa msanii ama producer akakufanyia manyanyaso gani? Kwa sababu hii itaweza kuwajenga wale ambao wanapitia kwenye changamoto kama hii kuweza kuhakikisha kwamba usikate tamaa, kuna siku tutafika. Kitu gani hasa? Hebu share na sisi ambacho umewahi kufanyiwa hicho utaweza kukisahau.
Bwana, mimi kitu ambacho sitoweza kusahau, nilizulumiwa pesa yangu kwanza, ambayo nilifanya project na nikamaliza pesa, lakini producer akawa kona kona nyingi. Mwisho wa siku ile ile project ambayo nimeifanya, ambayo nimemaliza langu yote, akapewa mtu mwingine, yani akauziwa, sijui ndo kapewa, sijajua, siwezi kumtaja, ila akapewa ile project akaifanya na inafanya vizuri.
Nishawahi kuisikia hiyo story. Hapo umenikumbusha. Hebu tuambie project gani, usitaje msanii, project gani ilikuwa iko vipi?
Project, tuongelee tu mziki wangu bwana.
Si ndo mziki wako tunauongelea huu?
Yani hayo mistari tena mimi hayo.
Mziki wako tunauongelea. Sawa, ndo katika kuongelea mziki wako ndo huo huo mziki wako ambao uliutengeneza akapoa msanii mwingine. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwaje?
Hiyo ngoma. Mimi siwezi kuitaja bwana.
Taja tu jina la ngoma, ilikuwa inaitwaje?
Nampenda.
Nampenda.
Yeah.
Na ilikuwa inaimbwaje? Yaani mistari yake, hebu imba hiyo mistari mitatu ya hiyo Nampenda.
Mwenzenu nampenda, kumwambia naogopa. Ila wao kidogo wamebadilisha badilisha kidogo. Yaani kuna vitu vichache sana wamevitoa.
Wakaipa jina ile Nampenda ama jina jingine?
Nampenda. Ila yangu mimi ilikuwa mwenzenu nampenda. Yeye akasema nampenda.
Sawa. Umefika kwa kina Waso na kina Jimeka. Sasa hivi una muda gani pale tukiwa umekuwa nao kwenye mikono yao?
Sasa hivi na miezi kama wale kwanza nimeanza kufanya nao kazi muda, ila project zimeanza kutoka mwezi wa kwanza, lakini nyuma huku tayari tulikuwa tayari tushakuwa karibu, tushafanya ma project, tushashoot ma video, tukawa tumesikilizia kwanza.
Mpaka sasa project ni ngapi ambazo zimetoka official kutokea uingie kwenye mikono ya kina Jimeka kwamba anatuangalia na hafahamu?
Sasa hivi project ni mbili, na Njiwa na Utakanyaga, yeah, na zote zinafanya vizuri katika all digital platform zote. Yes.
Nini ambacho kinakuja badala ya Utayakanyaga ambacho kinakuja mbele, plani kwenye muziki wako?
Plani zipo nyingi, ila kuna ngoma moja kali sana. Yani ni ngoma moja, yani ngoma fulani hivi mtu wote anasikiliza, na naweza nikasema inakuja kuwa hit song, inakuja kuwa ni nyimbo ya muda wote, kwa sababu ni nyimbo fulani kali sana. Nimezungumzia mapenzi na yani nimezungumzia uhalisia wa mapenzi. Yes.
Kwenye management ambayo upo nayo, ni management ambayo tu wanakusupport ama ni management ambayo imekusainisha mikataba kabisa?
Management ambayo imenisainisha kimkataba, na mkataba upo kikazi, upo kisheria zaidi. Kwao kuna mwanasheria na kwangu kuna mwanasheria. Yeah, yani wote tupo kikazi, mimi nipo kikazi na wao wapo kikazi.
Utofauti wa maisha ambayo ulianza nayo kipindi kile ambacho ulitapeliwa hela na sasa hivi tayari umeshatoa project mbili, tayari kidogo umeshasogea mjini. Utofauti unauona uko wapi?
Utofauti upo mkubwa kwa sababu yani tayari nilikuwa nishasahau, yani ndo umenikumbusha hapa. Yaani kuna wakati nikikaa ndo nakumbuka ila kuna maisha fulani nilipitia nyuma, nishafanywa hivi, nishafanywa hivi. Lakini sasa hivi management yangu jinsi inavyoni handle, inavyoni treat kama msanii wao, wananifanya kama msanii mkubwa, yani najikuta napotezea. Sisahau, ila nayapotezea hayo maisha ambayo nimetoka huko nyuma. Yes.
Okay, kwenye ngoma yako video anaonekana Mandonga, anaonekana Masha. Idea na wewe ulichora kwamba mimi nataka lazima watu hao waonekane, ama management yenyewe ndio ilipanga na kutaka watu wale waonekane?
Yeah, idea pia mwenyewe nilishare, tulishare mawazo, tulikaa wote tukashare mawazo, bwana hii nyimbo jina lake limekaa kiukorofi ukorofi. Kwa hapa mtu gani ambaye anaweza kufanya ukorofi? Waso akamtaja Masha. Umeona bwana, mimi na Jimeka mawazo yetu alikuwa sawa, tukamtaja Mandonga. Na bahati nzuri tuseme ilikuwa kama sijui ni zari, sijui ndo upendo au upepo, ni muda wangu tuseme. Akachekiwa Mandonga, Mandonga baada ya kuchekiwa, nitumeni nyimbo, katumiwa nyimbo mara moja, yani kasikiza nyimbo mpaka mwisho. Akasema hii nyimbo naitaka. Munipe hela msinipe hela, mimi nyimbo naitaka. Ya, kwa tulishare mawazo. Ndio maana tukafanya hicho kitu.
Kipindi ambacho ndo unaanza ulikuwa wasanii gani? Achana na sasa hivi. Wasanii ambao ulikuwa unawaangalia kipindi kile unaanza kwenye singeli.
Kipindi kile bwana, mimi nilikuwa naangalia wasanii tofauti tofauti. Tofauti tofauti. Ila nilivyoingia kwenye management ya bwana, nisiwe muongo, hakuna msanii ambaye namfuatilia, najifuatilia mimi tu.
Hakuna ambao unawaangalia labda hata Dulla Makabila, Meja?
Hakuna, yani na mimi tu najiangalia, namwangalia Chudi tu. Chudi anaimba nini, anafanya nini, na video zake zinakuwa vipi. Yani nafuatilia mimi, namfuatilia Chudi tu yani.
Ukijitoa wewe, nikikupa nafasi ya kunitajia tatu bora za wasanii wa singeli, ya kwanza nani mpaka tatu?
Wa kwanza ni hakuna bwana, mimi naona ni Chudi tu.
Okay. Mwezi kama mmoja nyuma hivi tuliona Gigi alikutambulisha kama wewe mpenzi wake. So far baadaye tukaona kimya. Ni nini ambacho kinaendelea?
Ni kweli Gigi alikuwa ni mpenzi wangu, na naweza nikasema yeye ndo alikuwa ananipenda mimi, ila mimi mapenzi yangu alikuwa kwa Masha. Na kitu ambacho kimenifanya paka sasa hivi hamunioni sana na Gigi kwamba miamala nayo inachosha kila time, miamala kwa kipengele sasa.
Mapenzi yako yalidumu muda gani na Gigi?
Wiki mbili hivi nafikiri. Wiki mbili bila shaka.
Mapenzi wiki mbili unawezaje kupima ukaachana na mtu? Nini ambacho kikasababisha bwana wiki mbili tu niachane naye mambo yasiendelee tena?
Unajua mtu ambaye ana mapenzi na mtu ambaye hana mapenzi unajua tu. Kama ukiwa ni mtu wa kufikiria, kama sio mvivu wa kufikiria, unakuwa unatambua mapema, bwana huyu ananipenda, huyu ananiektia, huyu bwana anataka hela. Yaani yeye ni hela tu. Ukitaka kuamini kama huyu anataka hela, bwana na shida ya kiasi fulani, poa anakutumia baada ya muda fulani, umepita ule muda mnagombana. Basi ujue huyo ni yupo kimaslahi. Yes.
Unasema mawazo yako yalikuwa kwa Masha, na pia tulikuwa tunakuona baadhi ya picha na video ulikuwa pia na Masha. Zile moment zilikuwa ni za aina gani, na unasema mlikuwa hamjawahi kuwa na mapenzi pia na Masha?
Masha bwana, tuongelee kwanza utakanyaga. Afu baadaye nitakujibu kuhusu Masha.
Utakanyaga sasa hivi video ina viewers wangapi YouTube?
Viewers leo nafikiri sijaingia kwa kutizama, ila namshukuru Mungu ngoma yangu inatembea sana kwa spidi sana. Yeah.
Ipo kwenye mitandao gani na gani ambapo watu wakiitafuta wanaipata?
Mitandao yote ya digital platform yote, sijui ma Audiomack, YouTube, sijui ma Boomplay, kote nipo. Ngoma zangu zinapatikana muda wowote.
Kuna hii kasumba wanasema kwamba kijana mpya akiingia kwenye tasnia huwaga anasumbuliwa sana na wadada, iwe DM, iwe mtaani, iwe kawaida. Kwako hii ipo tofauti ama iko vile vile ambavyo tunaamini kila siku?
Ipo vile vile naweza kusema kwangu imekuja kwa kasi. Yaani hapa hata nikikuoneshea hapa nasema dogo wewe kuna sehemu unaendaga kufanya dawa. Ya DM zimekuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe siwezi yaani watu wengine ambao wanani DM yani sio level zangu kabisa.
Sio level zako yani kihadhi ama sio level lako kiukubwa ama kivipi?
Ni kiukubwa, wengine kihadhi, Yani hivyo. Ila DM ni yani wananisumbua sana, wananicheck sana. DM ni zimejaa message.
Sawa. Okay, msanii gani una wish ama unatamani pia ukutanishwe naye kwenye stage moja muweze kufanya show?
Mimi wasanii wote natamani nikutane nao, wasanii wote wakubwa. Ya wasanii wote wakubwa mimi natamani nikutane nao kwenye stage kubwa kubwa kubwa, na natamani mziki wangu usiiti tu ndani, uiti na nje, sijui ma South Africa, sijui ma Marekani, yani natamani yani so hata wasanii wa Bongo, natamani hata wasanii wa nje. Yeah.
Chudy ni msanii ambaye ni ataimba singeli tu, official ni msanii wa singeli ama ni msanii ambaye atakuwa anabadilika, tutamuona huku huku na huku?
Ya, kwa sasa ni official msanii wa Singeli, ila baadaye nafikiri naweza nikachange kwa sababu hata huko nyuma pia nilishawahi kuimbaga cover, unajua nishaimbaga makava. Ya, lakini kwa sasa hivi wamtarajie Chudy ni wa Singeli tu.
Tulikuwa tunaamini kwamba msanii wa singeli, na sio tunaamini iko hivyo kwamba ni mziki wa uswahilini, wa mtaani, waimbaji wenyewe waga hawajielewi, yani wachafu wachafu, lakini kwako kuna utofauti. Mtu akikuangalia appearance yako hawezi kusema kwamba ni msanii wa singeli, anaweza kahisi tu labda bongo flavor na nini. Why imekuwa hivi? Na sio kama vile ambavyo tunaamini kwamba wasanii wa singeli yani ni wauni tu, yani wao hawajali wala nini.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kutakatisha mziki wa Singeli, naweza nikasema kwa sababu kwanza nataka niwe icon ya wasanii wa Singeli wote katika uvaaji, katika uimbaji vile vile, ya kujibrandi. Yani natamani waniangalie, yani mimi ndo niwe funzo kwamba wasanii wa Singeli huko nyuma tunafanyaje? Tunadharaulika. Kwa hiyo natakiwa tuishi kwa mfumo huu, yani tuishi kama ndugu kaka zetu wa Bongo Flava. Yani muda wote mtu unanukia, muda wote upo smart, yani hauchoshi watu. Hata kama uko unaimba bakola sijui nini, lakini upo very smart.
Kitu gani ambacho unatamani ukizungumze kwa wale ambao tayari wamekupokea, lakini pia ambao watu wanakuangalia, mashabiki tunawazungumzia, unatamani uongee nini?
Mimi mashabiki bwana, sina mengi ya kuambia, wakae tu kusubiria kazi. Kazi zipo nyingi sana, magoma yapo mengi sana, ma idea, yani ma video makubwa yanakuja. Kwa wao Watanzania wakae tayari tu, wazidi kunipokea, washanipokea ila wazidi kunipokea na wazidi kunipa sikio, wasikilize nini nafanya na kwa nini nafanya. Yes.
Bana, anaitwa Chudy, mmoja kati ya wasanii wa singeli ambao wanafanya vizuri. Sababu kubwa tulikuwa tunataka tufahamu kuhusiana na mapenzi yake na Gigy. Anakuambia yaliishia wiki mbili kwa sababu miamala ilikuwa mengi, lakini mapenzi yalikuwa yapo kwa Masha. Kwa hiyo kwa Masha ulifanikiwa kuwa naye kwenye mahusiano ama mliishia wapi?
Masha nilimwambia kabisa Masha. Lakini kama yani anashindwa kuniweka wazi kwamba yes au no, lakini nilimwambia na mpaka tukafanya meeting, tukaenda kwenye show ya Mbosso Kendwa kule, umeona bwana, gharama zote ni Masha ule aligharamia Masha, safari, sijui hoteli, sijui kula, usafiri, vitu vyote kagharamia Masha.
Aligharamia au uligharamia?
Lakini tulipofika kule kila mtu akapiga hoteli yake, yani kama mtu ambaye ananitaka afu anitaki. Yes, naweza nikasema hivyo.
Bana, mimi naitwa Saleh Bona, unaangalia Dozi ya Bonatv.